Leo kazi nifanyayo ndani yenu inakusudiwa kuwaongoza hadi katika maisha ya ubinadamu wa kawaida. Ni kazi ya kukaribisha enzi mpya na ya kuwaongoza wanadamu katika maisha ya enzi mpya. Kazi hii inatekelezwa na kukuzwa miongoni mwenu hatua kwa hatua na moja kwa moja. Nawafunza ana kwa ana, nawaongoza moja kwa moja, nawaambia chochote msichokielewa, nawapa chochote msicho nacho. Inaweza kusemekana kwamba kwenu hii kazi yote ni kwa ajili ya ruzuku yenu ya maisha, kuongoza pia katika maisha ya ubinadamu wa kawaida. Inakusudiwa hasa kuruzuku maisha ya kundi hili la watu wakati wa siku za mwisho. Kwangu mimi, hii kazi yote inakusudiwa kukamilisha enzi ya kale na kukaribisha enzi mpya. Kumhusu Shetani, nilipata mwili hasa ili nimshinde. Kazi nifanyayo miongoni mwenu sasa ni ruzuku yenu ya leo na wokovu wenu wa wakati mzuri, lakini katika miaka hii michache mifupi nitawaambia ukweli wote, njia nzima ya maisha na hata kazi ya siku zijazo. Hili litatosha kuwawezesha mpitie mambo kwa njia ya kawaida katika siku zijazo. Nimewaaminia maneno yangu yote pekee. Sitoi ushawishi mwingine wowote. Leo maneno yote ninayowazungumzia ni ushawishi wangu kwenu, kwa sababu leo hamjapitia maneno mengi ninenayo na hamwelewi maana yake ya ndani. Siku moja uzoefu wenu utatimika jinsi tu nilivyosema leo. Maneno haya ni maono yenu ya leo na ndiyo mtakayotegemea katika siku zijazo. Ni ruzuku ya maisha leo na ushawishi wa siku zijazo, na hakuna ushawishi unaoweza kuwa bora zaidi. Hii ni kwa sababu muda nilionao kufanya kazi duniani si mrefu kama muda mlionao kupitia maneno yangu. Namaliza kazi yangu tu wakati ninyi mnafuatilia maisha, mchakato unaohusisha safari ndefu katika maisha. Ni baada tu ya kupitia mambo mengi ndipo mtaweza kupata njia ya maisha kikamilifu. Ni hapo tu ndipo mtaweza kubaini maana ya ndani ya maneno nizungumzayo leo. Mtakapokuwa na maneno yangu mikononi mwenu, wakati kila mmoja wenu amepokea maagizo yangu yote, punde nitakapowaagizia yote nipasayo, na wakati kazi ya maneno yangu imemalizika, basi utekelezaji wa mapenzi ya Mungu pia utakuwa umetimizwa bila kujali jinsi matokeo makubwa yamefanikishwa. Sio jinsi unavyodhani kwamba ni lazima ubadilishwe hadi kiwango fulani. Mungu hatendi kulingana na fikira zako.